Ally Kamwe mtu ambaye anapenda hamasa hamasa fulani hivi. Ana vinasaba vya Simba lakini anashindwa kusema mimi Simba. Anashindwa kusema.
Acha basi.
Ya, najua. Anaongea kwa hasira hasira zake tu. Ujue Ally Kamwe ana tabia moja, kutuamsha usingizini. Na jasusi ndani ya Simba, na jasusi ndani ya Simba, kumbe wanamtwao wanamtumiaga sana. Sasa moyoni hawezi kuvumilia. Hana friji na Uganda. Linajiachia lenyewe tu.
Je, unahisi Simba ni bora au ni Yanga wamemkosa Pacome Zouzoua kwenye mechi ile?
Hata kwa Pacome ndani siku ile akitambaa. Libasse Gueye ni mwamba moja nusu na mtu. Libasse Gueye ni nusu na mtu. Angetambaa kama alivyotambaa Jobu kwa Ino Lwemba, alivyotambaa kwa Ino Lwemba. Yani kwa kweli angetambaa na angeomba po.
Unahisi Jobu aliumia au alijivunja toke hataki la
Yaani nikwambiaje pale aliomba po. Ile kwanza Jobu alibeba mizigo. Mizigo alibeba mizigo sasa ile imemwelemea. Unajua siku ile Yanga walibeba mizigo kwa wawili. Alikuwa Jobu na Diarra.
wewe bwana.
Yes ndio mizigo yao. Na alibeba mizigo siku zote. Diarra mizigo alibebaga wapi? Kwenye gloves mle ndani mule. Kwa gloves mle ndani anaweka mizigo mle.
Ushagi kuona?
Najua mimi sina macho ya nyama. Ya rohoni ninayo, sio nyama, ya rohoni. Mimi ndio God love mchungaji, ninajua. Ninajua ninachokiongea. Ninajua, najiamini.
Unataka kusema kwamba zile kosa kosa zote zitakiwa ziwe goli.
Zio kamba zile. Nilikwambia hapo 3-1, si ndio? Kosa gani tunapiga?
Kosa magoli matatu, moja likakataliwa.
Yaani nikwambia nikaongea kitu nimeongea. Goli tatu ze clear zilikuwa wazi. First half chuma mbili. Second half goli la mwalimu ile pale tumemaliza biashara.
Tukirejea kwenye goli la mwalimu, watu wanasema kwamba ile sio offside kwa marejeo ya picha za Azam, lakini refa alikataa na kusema lile ni offside. Wengi wameanza kulia na marefa kwamba kwa nini marefa wanapochezesha mechi hizi za Simba na Yanga na timu zingine, makosa mengi ya kibinadamu yanatokea wanapochezesha na Yanga na sio timu zingine.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Asilimia kubwa Tanzania, hata mtoto kimzaa leo, baba akiwa Simba, mama akiwa Yanga, baadhi ya mtoto mmoja atapenda kuzaa na vinasaba vya mzazi wake mmoja. Sawa? Kwa sababu kumbuka Simba na Yanga zimezaliwa mwaka 35 kwa 36. Sawa? Kwa sababu gani? Bado kuna Usimba na Uyanga. Ndio maana ukirejea kama Misri ukienda asilimia kubwa kutoka Zamalek au Al Ahly. Kwa hiyo nikwambia hicho kitu kwa sababu vina saba ndio Tanzania sisi tuna vina saba, Simba na Yanga tunavyo.
Unataka kusema marefari wa Tanzania wanaochezesha mpira wana vinasaba vya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba Sports Club.
Ndio maana yake. Na hiyo ni kweli, hawafuati sheria 17 za mpira za soka za FIFA.
Wanatumia mapenzi.
Mapenzi wanaweka kwa sababu ile kama ile pale. Kama nilichokwambia ile mechi ya siku ile, ile set ya waamuzi wote kuanzia mezani mpaka kwenye uwanja wote walikuwa ni Yanga Afrika. Tunawajua wote ni Yanga Afrika. Kuanzia Kayoko ni Yanga,
Chui.
Mwichui Yanga, tena ana kadi. Kadi anayo.
Wewe bwana wewe.
Ana kadi ya Yanga.
Mchui?
Ana kadi ya Yanga. Wale wanajua, wanamjua Yesu naye.
Kayoko. Na Kayoko.
Wanajua. Kayoko kwa ni Yanga. Na sio kama kadi anayo sasa hivi, lakini najua ana vina saba Yanga. Yanga Afrika yule.
Sasa unahisi nini kifanyike?
Hata linesman yule wa pembeni kule alitoka Mtwara yule, namjua mimi.
Yule aliwanyonga
Namjua, namfahamu vizuri. Yule jamaa yule namfahamu yule, dogo yule. Amekusanya ana mwili ni mdogo sana. Zamani na kumuona Mtwara pale.
akiwa Yanga.
Sio kwa Yanga, anaongea mambo ya mpira na anaongea kama ni Yanga. Namfahamu dogo yule, namjua. Namjua vizuri sana.
Sasa nini kifanyike ili mpira ukae kwenye mstari wake, mapenzi yatoke?
Ndio maana nataka nikwambiaje kama dabi uongozi wangu safari hii sababu walikuwa mambo mengi, wametoka kwenye mambo mengi sana, maana wamekuwa kwenye daya ndio kwenye kila bingwa kwa maandalizi ya dabi. Kwanza kupiga kelele hatutaki wale refari, sio nini hatukani, wakasema tuache mambo haya ya kizamani, tuache tukacheze mpira kama timu bora ambayo ilivyo. Hata refari akiwa vipi, watatupia goli la kwanza, la pili, wanaweza kukataa yote. Sawa, ndio kama tuache kama hili. Lakini dabi inayofuata nadhani viongozi wa Simba wamekaa wameangalia. Najua viongozi wa Simba wasikivu ikiongozwa Kisusi Magori, Mahiri, jemedari mwenye jemedari mzee wangu Magori na Comrade Murtaza Mangungu ni wasikivu, watakaa chini wataiongea, kwa sababu yule mtu wao ambao walikuwa wanamtegemea Ambao kuharibu sifa zao za kwa sababu viongozi hawafai kuwapikisha shoti, hayupo ndani ya Simba sasa hivi.
Oh, kikosi nyewe mmeridhika nacho.
Kikosi bado, ndio maana kile bado 65% hawajacheza mpira.
Kwa hiyo Mangungu apepewe au bado mna shida naye?
Sio apepewe, apepewe na nini bwana? Apepewe nani?
Kikosi kile pale.
Apepewe ana jasho. Apepewe anaona joto.
Si kile pale watu wametembelea mikono.
Apepewe maana yake anaona joto. Hiyo haoni joto. Apepewa nini? Hawezi kupepewa, atakuwa muda wake ikifika ataondoka.
Sasa kafanya makubwa.
Nasema hivi akifika muda wake ataondoka.
Kwa mtaki.
Na sio kwa tumtaki, ikifika muda wake ataondoka. Sika vitu si vitu vijiti bana. Uongozi si vijiti. Wanapishana. Asangania kama yeye tuseme babake mzazi. Sio tu babake ile. Yesu tu babake ya babake hapana. Yesu ya ukoo ya baba yake ama yeye mnang'ang'ania ya kwangu hapana. Akifika muda wake uongozi ataondoka. Yeye tunakataa mambo ya kufukuzana. Kufukuzana tuchoka, sudini tuachie. Nataka ajiuzure mwenyewe. Nataka sema kama wewe unatindia ubongo wa akili kichaa, toa nini unaweza kujiuzuru. Haya sio kichaa, mwache aendelee kuongoza, lakini sasa hivi zama zake tulikuwa tunajua ni nani. Sababu hata Mangungu mwenyewe alikuwa anamuonea. Wanamuonea nadhani.
Wewe ukiwemo.
Walikuwa wanamuonea.
Nasema na wewe ukiwemo.
Ya, nilikuwa namuonea kwa sababu nimevaa uchunguzi wangu ndani ya pichi, yani pichi ya uwanja, nje ya uwanja na ndani ya uongozi. Kuna mtu alikuwa anasumbua. Ukiwa mwizi leo utakuwa mwizi. Ukishikiana na mwizi utakuwa mwizi. Yule mtu alikuwa ashikiana naye sasa hivi hayupo ndani ya Simba. Ndio Simba sasa hivi natembea hii hapa. Kwa sababu angekuwa ndani ya yule mtu akishikiana naye, hata wachezaji watatu watu wanne tusingewapata. Wakati Yanga.
Bwana, tukielekea ndani ya pitch, umesema ndani ya pitch uongozi pamoja na ujumla Simba Sports Club. Kitu ambacho kimezua taharuki ni mchezaji Jonathan Sowah kutokucheza katika mechi takribani 3. Yeye akasema yeye ana shida, shida ipo kwenye uongozi. Na wewe unasema uongozi hauna shida. Tumuelewe yupi sasa?
Nataka nikwambie kitu kimoja, Sowah kama Sowah. Nidhamu, unajua hata mtoto akiwa akikosa unaweza kumchapa fimbo. Alafu naambia nidhamu ikitimia kalale. Asa wewe ndo anakimbia nje mitaani, huyo hana nidhamu. Akalale, atuze ubongo wake, alale. Sawa, ndio baba ambaye mwenye nidhamu kwa watoto wake.
Kwa hiyo Jonathan Sowah aliambiwa akalale kwanza.
Yeye apumzike. Ila acha apumzike zemezembe, ajifua anavyoweza kivyake. Na kana kanuni ikiweza kanuni hata mshahara akatwe 10% ya mshahara wake.
Wengi wanasema zile nafasi zilizopatikana siku ya dabi ya Kariakoo, angekuwa amepata Jonathan Sowah tungeongea mambo mengine. Kwa nini uongozi bado unamficha ficha asicheze?
Hapana, Sowah ni mchezaji wa kawaida sana. Nadhani wa kawaida sana.
Kwa hafai kucheza Simba.
Yupo mchezaji sasa hivi anakuja wa Stellenbosch, nadhani dirisha kubwa tutamleta.
Hafai kucheza.
Yule forward yule ya Stellenbosch atakuja.
Nani? Wasile?
Stellenbosch yule ya South Africa atakuja yule forward moja mzuri sana. Na hiyo forward moja mzuri sana.
Na bana, leo kulikuwa na press conference ya Dar es Salaam Young Africans wakitangaza shule yao ya Young Africans Sports School, Soccer School. Katika press ile msemaji Ally Kamwe akawagusia nyie, akasema kwamba usimpeleke mtoto wako kwenye timu fulani fulani huko ambazo zinaamini uchawi sana, kutokana na kitendo mlichokifanya nyie siku ya dabi.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Uchawi wao ndio wachawi. Unajua ukishajua mchawi, kwa sababu huyu mchawi na yeye mchawi. Kashamjua mchawi mwenzie kwa sababu kamzidi akili na maarifa.
Mchawi?
Mchawi anamjua mchawi mwenzie.
Na kamzidi?
Maarifa na akili ndio analalamika. Sawa.
Anasema lakini nyie mmeloga lakini hamjashinda, mnaloga kutoa draw.
Nasema hivi, aliyeloga yeye ndo kaloga. Matundu yale yalitobolewa ndani ya vyumba vya wachezaji wa Simba yametoka wapi? Walikuwa wanamaanisha nini? Na Simba kuingia vyumbani, walikuwa kwenye korido. Ya, wamebadilisha vyumba kwenye korido.
Kwa ubaya ubwela.
Hatukuingia vyumbani kwenye korido.
Kwa nataka kusema wamekasirika kwa sababu nyie hamjaingia kwenye mtego yao.
Mitego yao sio kwa mitego yao. Hatukuingia kwenye mitego yao. Kwanza watakututega bandarini hapa, wakajua Simba inaingia muda fulani, tukaruka mitego vyao. Tukawahi mapema. Wanashangaa washtuka, Simba wako Zanzibar, wako Zanzibar.
Duru linalofuatia ni Benjamin William Mkapa dhidi yako Simba Sports Club akiwa mwenyeji, Dar es Salaam Young Africans akiwa ni mgeni, na mechi hiyo itapigwa tarehe 3 mwezi wa 5. Vipi, una lipi la kuambia, wajipange au waje vile vile?
Nasema hivi, Yanga mwaka huu achukue hata pointi hata moja achukue tena. Safari ndio mimi mwaka huu ligi ikiitumandika na pointi 4 nachukua kwake.
Pointi?
4 kwa sababu moja tayari ishachukua tayari moja. Bado 3.
Safari ndio nitachukua tatu kwa tatu. Tatu mara tatu. Ngapi?
Mkikutana CRDB?
Ah, CRDB mimi hawezi kunitoa, hana kikosi alifungwa mimi. Kosi hana. Kikosi hana.
Ana Okello pale.
Yaani nimesikia Okello na juzi kapigwa push na nani bwana? Wako juu. Wako wapi? Push pwa! Na nani na huyu mzee nani huyu nani huyu?
Panzu.
Panzu. Kichini chali leo mjadala wote clown leo. Waambia uweke Okello nyanya tu huyu. Hana lolote, mbwela mbwela tu. Line line.
Lakini si mlimtaka?
Nasemaje line line? Akija Simba kikomaa kula kula wako line line Yanga.
Ugali na sukari.
Sana. Yanga wako laini. Nasema hivi, ugali sukari sio kula sana. Wako laini sana. Hata Pacome mwenyewe angetambaa mikono. Kama Jobu katambaa na mikono. Ule mechi kataka kaomba.
Hamna pale kaumia bwana.
Katambaa mkono bwana.
Ah, kaumia.
Umesahau? Katambaa mkono bwana wewe. Katambaa mkono.
Shukrani sana.
Jobu katambaa mkono.